Miaka mingi dunia ilitufundisha kitu kimoja: ukifaulu shule, ukapata degree, ukapata kazi nzuri, basi maisha yanakuwa sawa. Na watu waliamini hiyo philosophy kwa moyo wao wote. Wazazi wakawa wanatulea kwa hofu, walimu wakawa wanatuandaa kuwa wafanyakazi wazuri, na mfumo mzima wa dunia ukawa unatufundisha kutafuta usalama kuliko uhuru. Lakini kuna mwanaume mmoja aliona contradiction ya ajabu sana. Aliwaona watu wenye elimu kubwa wakishindwa maisha, wakiteseka kwa bills, wakihofia kupoteza kazi na kuishi maisha ya stress mpaka uzee. Wakati huo huo, aliwaona watu ambao hawakuwa smartest darasani wakimiliki biashara, wakinunua ardhi, kutengeneza mifumo ya pesa na kuendelea kutajirika hata wakiwa hawafanyi kazi. Hapo hapo ndipo Robert Kiyosaki akaanza kuhoji kila kitu alichofundishwa kuhusu pesa, na kitu cha kwanza kilichobadilisha maisha yake hakikuwa shule, ilikuwa baba wawili. Baba mmoja alikuwa anaitwa Poor Dad, alikuwa educated sana, alikuwa na kazi nzuri, alikuwa respected, lakini maisha yake yote alikuwa anahangaika na pesa. Na baba mwingine alikuwa ni Rich Dad, hakumaliza elimu kubwa, lakini alielewa kitu ambacho shule nyingi hazifundishi: financial intelligence. Hapo ndipo kitabu cha Rich Dad Poor Dad kinaanza kuvunja akili ya msomaji, kwa sababu unatambua kuwa huenda dunia haikukosea kwa bahati mbaya, bali ilikufundisha namna ya kusurvive, sio namna ya kuwa huru. Poor Dad alikuwa anaamini soma kwa bidii ili upate kazi nzuri, lakini Rich Dad alikuwa anaamini jifunze pesa zinazofanya kazi ili usilazimike kufanya kazi maisha yako yote. Na hapo ndipo vita mindset inaanza. Kila mtu duniani anaishi ndani ya philosophy moja kati ya hizi mbili. Philosophy ya kwanza, kuogopa risk, tegemea mshahara, kuishi kwa security, kufanya kazi maisha yote. Na philosophy ya pili ni kujenga asset, kutumia pesa kutengeneza pesa, kuona opportunities na kutengeneza freedom. Kitu cha kuogopesha ni kwamba watu wengi wanaamini wako salama kwa sababu wana kazi, lakini Kiyosaki anaonyesha kuwa kama source yako moja ya maisha ni mshahara, basi maisha yako yote yapo mikononi kwa mfumo. Na hapo ndipo anaongea kuhusu rat race. Rat race ni mzunguko ambao watu wengi hawawezi kuutoroka. Unaamka, unaenda kazini, unalipwa, unalipa bills, unarudi kazini tena. Miaka inapita, lakini bado una hofu ile ile ya pesa. Na sehemu ya kusikitisha zaidi ni kwamba watu wengi hawajui hata wako trapped, kwa sababu mfumo uliwafundisha kuwa hiyo ndiyo normal life. Ndio maana introduction ya kitabu hiki ilikuwa dangerous sana. Haikufundisha tu kuhusu pesa, ilihoji mfumo.